Na wale wa jamaa abasha bantu bechisha kichukunde vine haja ne vya. Kwanza wao wako katika upande wa ile vi. Sasa ile siri mimi huwa nawaelezaga tu, nikifika pale mimi si mtu wa kusoma vitu. Nachodeka ni Mulungu wako. Unanipata? Sasa ile challenge wanakataga mimi mambo yangu, mimi najua vile huwa wanafanya. Siri zao ninazijua. Sasa wao ukitaka unawafundisha, wakishakubali. Ushamkoba kwao. Hai hogwa, okay, haya dede. Hai nachoona mndu wa Mulungu kwa duma ni Mulungu kona ndikia Mulungu kukora mjera mimi sichomi. Hii si Mungu wangu. Mimi niko na Mungu wangu hapa. Angamizeni Mungu wenu nimpatie Mungu wangu. Hawatakubali. Hai basi lomba basi, lakini kusekevunja. Unanipata? Sema baba. Sema baba mwale. Ndio hivyo. Eh? Ndio wao wanafanya. Sasa wale watu mtasikia kesha kubwa, hata wiki mzima watu wanafanya maombi, si wanavunja si nini. Ile vitu zinabaki pale pale. Na wakishaondoka baada mwezi mmoja ama baada ya wiki kadhaa mnasikia watu nga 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 nga. Sio kitu rahisi. Sasa hapa Elisha anauliza, vele hakuna. Elisha anauliza hakuna Mungu. Sasa ni wewe mwenyewe ujiulize, usimame na Mungu wa kweli. Maanake watu wa kweli wanakuuliza, je, huyu Mungu wako ni Mungu aina gani? Sarose kulomba, sarose unaomba, saa yote unaenda kwa ushirika, saa yote sijui nini nini. Maana wanataka wakurudishe mahali walikuwa wamekufungia. Eh? Haleluya. Hivi mama, unaona kama vile huyu mama wakati alikuwa anakuja hapa alikuwa mama mweusi. Na kumbe ni wacho. Bona nguo, huu dada ode kawachiru, huu mau. Sinali ulikuwa hapa kitambo wakati huyu mama anakuja. Alikuwa mweusi ndi na kumbe ni mko wacho. Mizimu inakugeuza. Sasa hivi wanajuaga oh, wala sura ile mneke ya uja mkeku wala gari ya kreti. Ya ndi. Wala sura yake ya buri. Unanipata sasa? Sasa wale watu si rahisi. Mimi wanaeleza nyinyi kila siku. Abasha bantu hapana bantu rahisi. Wale ni watu ambao wewe mwenyewe ukuye ngangari. Wakisema kama shaba dada sana konya makima. Sasa mjinga. Kuna mzee mmoja alikuwa anasema kama huyo boma ni watu wanazunguka wanapiga makelele sana. Woda anoshi konya bana, kunywa maji na kwa kivika Mungu. Ndio. Kwa hiyo shiganige. Yaani hutaki kujibu. Sasa hapo chini nasema akaambiwa lazima utakufa. Akawaambia, je, mtu yule aliyetokea akaonana nanyi akawaambia maneno hayo alikuwa mtu wa namna gani? Wakamwambia alikuwa amevaa vazi la manyoya, tena amejifunga shuka ya ngozi kiunoni mwake.